Lakini anaonesha ni kiasi gani kwamba anaijali timu yake. Ameenda kwenye majukumu mengine ya kitaifa, si unanielewa? Leo ilikuwa na jambo kubwa la kitaifa, alikuwepo kule kama mdau, sawa, wa CCM na mdau wa taifa hili alikuwepo kule. Kwa hiyo kwenda kule haikuwa tatizo, na amewahi kurudi na akakuwepo kwenye mchezo. Ni jinsi gani amejionyesha, anajitoa kwa timu yake, lakini ni kwamba matokeo ya mpira, mpira una matokeo ya kikatili sana. Mpira una matokeo yanayouma, lakini all in all inabidi tuyabebe wana Yanga, inabidi tukubaliane nayo, tujipange kwa nafasi zinazokuja, kwa kipindi kinachokuja.
Kwa hiyo mmefeli.
Mimi naweza nikasema kwa tournament hii, kwa kipindi hichi kweli hatujafikia malengo yetu.
Mmefeli.
Hatujafeli, ila hatukufikia malengo yetu.
Malengo yalikuwa kuendelea zaidi.
Malengo yalikuwa kuendelea, sijui umeelewa. Kwa hiyo hatukuyafikia malengo yetu. Next time tutayafikia, kwa sababu hata hapa tulipofika hawakutegemea kama leo Yanga angekuwa anapambana, sawa, kutafuta pointi tatu tu, walikuwa wanaamini tunatoka mapema. Lakini kweli tulirudi tukafikia mpaka leo watu wanatuangalia wanaamini labda tunaweza tukafuzu. Mimi naweza kusema kwamba ni matokeo ya mpira, inabidi tuyakubali na ni kawaida katika mpira.
Hii sasa kwa wananchi nyie, baada ya kuondoshwa kwenye mashindano haya, sasa mnaelekea kwenye ligi kuu na kwenyewe bado mpo kwenye nafasi ya pili. Pengine unafikiri nguvu itarudi?
Hasira zetu zote zipo kule rafiki yangu. Yaani sasa hivi atakayekaa mbele yetu huku nyumbani tunaporudi, atakayesogea mbele yetu, mimi namuasa. Yes, kacheza hii mechi. Nakwambia asipokula saba katika uwanja huu.
Kacheza nani?
Asipokula saba katika uwanja huu, kacheza mechi. Wewe waone wanajijua wamecheza
Imechezwa na nani?
Kuna mtu analaumiwa tena sasa hivi?
mechi. Nakwambia kuna watu wamecheza mechi bora, hata hii mechi ya mwisho angechezea huko kuliko kubaki hapa Tanzania.
Kwa nini?
Kitendo cha kuwa hapa Tanzania kimefanya kuna jambo wamefanya hawa. Yanga leo tulikuwa down sana. Yanga tulikuwa tusharudi katika kasi yetu, energy yetu, work rate yetu kubwa uwanjani. Lakini unaona kabisa leo kimepotea iko kitu. Hawa jamaa kuna kitu wanafanya bwana. Yaani kuna muda ufike. Hawa jamaa wakatazwa hata kufika hapa Benjamin Mkapa. Washirikina sana. Washirikina sana ndugu zetu. Yaani washirikina, Waswahili, Waswahili sana bwana.
Hao ndio
Waswahili kuna vitu wanafanya ambavyo sio vya kimpira.
maana mmekubali.
Si mbona hatuna time na mechi zao? We unaona kabisa Yanga inavyocheza leo. Yaani we mwenyewe ukiangalia unasema hivi kweli ndo hawa? Esimoja kacheza mpira gani? Esimoja kaonesha nini leo? Lakini wachezaji kama wamefungwa miguu rafiki yangu. Uone wanachokifanya. Yaani wachezaji wazito. Wewe uone wachezaji wanajituma kwa, lakini unamwona kabisa ni mtu. Yaani kama kuna vimizigo amebebeshwa rafiki yangu. Ndugu zetu mwache bwana kucheza na mechi zetu.
Unaamini kuna vitu ambavyo vimefanyika?
Kuna vitu vimefanyika, mimi nakwambia mpira sisi tunaujua bwana. Mpira mambo ya Kiswahili yapo na Waswahili wamefanya hawa. Hawa washirikina.
Kwa hiyo bana, wa kulaumiwa sasa ni upande wa pili.
Washirikina hawa, washirikina na Mungu anawaona. Asanteni ase.
Shukrani bana.
Asanteni.